Karibu tena katika this video, na leo nimeandaa video ambayo inahusiana na jinsi ya kupata sniper entries. Watu wengi sana wameniuliza hilo swali, so nimekuja na hiyo information, lakini nakukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, bonyeza hiyo button nyekundu, then baada ya hapo kitakuja kikengele, hakikisha unagusa hicho kikengele mara moja ili uweze kupata notifications ya video zote ambazo nitaziweka hapa. Sasa sniper entry ni entry ambayo inakuwa na very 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 small risk, okay? At least 10 pips, okay? Au zaidi kidogo, lakini isiwe na riski kubwa. So, I think you mean kwa maana ya kwamba unaweza ukawa na account ndogo lakini still through sniper entry ukaweza kuidouble that account, okay? That means unakuwa na riski ndogo sana but unakuwa una make reward kubwa, okay? Hiyo ndo sniper entry. Na watu wengi wanadhani sniper entry ni only entry ile ya kwenye reversal point. Reversal namaanisha kwamba hizo unaweza kukuta trend ilikuwa inaenda juu, then inafika at a certain point inatengeneza maybe double top au double bottom, okay? At that point ya ile leg sasa inapokuwa inageuza alafu ka sell, watu wanaamini at that point ndio sehemu ambayo tunaita sniper entry. Sniper entry haina maana hiyo. Unaweza ukatrade still kwenye ile ile trend. Kwa mfano unakuta labda kuna uptrend, unaenda kubuy kwenye uptrend, yani unaenda kubuy kwenye continuous pattern, but still tutaita sniper entry kama tu itakuwa pengine irudi kufanya retesting kidogo then ikaendelea juu, still tutaita sniper entry, okay? Kwa hiyo sniper entry is not about reversal only. Sasa unapata vipi sniper entry? Cha kwanza kabisa lazima uwe unajua kufanya analysis. Cha kwanza lazima ufanye analysis kuanzia time frame kubwa, then unakuwa unarudi chini kuweza kupata time frame, kupata uchambuzi wa time frame ndogo, okay? Unaweza ukarudi hata hadi 15 minutes kuweza kupata entry ya uhakika. Kwa hiyo ni kitu tunaita multiple time frame analysis au top down analysis. Kwanza unaanza na analysis kwenye time frame kubwa. Kama time frame kubwa ukuta kwa mfano inasema uptrend, alafu ukarudi huku chini zingine unakuta labda 15 minutes ni downtrend, maana yake itakuforce usubirie kwanza hii 15 na yenyewe iendane na hii ya 4 hours au ya 1 day. Then baada ya kuwa zimeendana zote zikiwa kwenye the same trend, hapo maana yake kama zote ni uptrend, maana yake unakuwa kwenye buy position ambayo utasubiria upate hiyo buy position kwenye time frame ndogo ambayo pengine ni 15 minutes. So ukibuy pale ambapo unakuta time frame hizi zinakuwa zinaendana, time frame hizo kunakuwa na possibility kubwa ya wewe kuwa na sniper entry, kwa maana ya kwamba ile order yako itaenda upande wa time frame ndogo na kubwa. That means kwamba kama time frame ndogo ikisha buy, it means utakuwa umebuy exactly kwenye point ambapo time frame kubwa pia itakuwa kwenye the same direction. Kwa multiple time frame analysis ni muhimu sana kwenye kupata sniper entries. Lakini kitu kingine ni strategy pia ina play part katika kuzipata hizi, okay? Katika kuzipata hizi sniper entries. Kwa hiyo you have to keep on learning strategies tofauti tofauti. Ukisha master basi utafahamu kwamba kwa strategy hii kupata sniper entry natakuwa niangalie key levels hizi na hizi. Kama ni market makers method natakuwa niangalie I don't know, 3 levels, ile ya tatu ndo kunakuwa na reversal, so I have to sell baada ya kuona half bat au kuona other kind of signals zinazoonyesha kwamba sell au buy. Okay, so this was the short video inahusiana na sniper entry. Thanks for listening. Next time kama una swali unaweza pia ukauliza hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kushare ili wafikie watu wengi zaidi. Thanks for listening. Have a nice day.